Kwa hiyo anasema waqawaina qulubahum bil imani wathibat alayhi wasabri ala hijra, na kuvumilia kuhama al-awtan fihi, kuhama nchi yao ndani yake. Hina qamu, pale waliposimama katika msimamo wao sahihi, mu'linina, wakatangaza waziwazi, bayin, waziwazi. Wapi wametangaza? Baina yadai almaliki, Wametangaza mbele ya mfalme wao ambaye ni kafiri, tulimtaja kule nyuma, anaitwa nani? Dikianusi. Walipotangaza imani yao mbele ya mfalme kafiri, imanuhum, walipotangaza imani zao billahi, za kuamini Allah wahdahu, kumwamini Allah pekee. Faqalu lahu, wakamwambia waziwazi, rabbuna, mola wetu wa kumuabudia na kumuomba, alladhi amanna bihi, ambaye tumemuamini sisi, wa abadnahu, na tukamuabudu, huwa rabbus samawati, ni yule mola aliyeumba mbingu, wal ardhi, na ardhi. Kwa hiyo hicho mnachotaka nyinyi tufanye sisi, lan naabuda, hatutaabudia, masiwahu, chochote kisichokuwa yeye, minal alihati, miongoni mwa hao waungu wenu mnaoabudu, almazuma, ambao munadai kadhba, kwa uongo tu kwamba waungu si uongo, si waungu, ni uongo mtupu, hatuabudii hao. Lakad qulna in abadna ghayrahu, na itakuwa tumesema kama tutaabudia mwingine, tutakuwa tumesema qaulan jaira, maneno ya jeuri, baidan anil haqi, yaliyokuwa mbali na haki kabisa. Wakawaina qulubahum bil imani, tukazitia nguvu nyoyo zao katika imani, wathabat alaihi, na kuthibiti kwenye imani, wasabri ala hijar, na kuvumilia kuhama al-autana fi nchi zao. Hina qamu mu'linina, pale waliposimama kutangaza, baina yadai maliki, mbele ya mfalme alkafir, ambaye kafiri Dikianus. Wakatangaza nini mbele ya mfalme huyo? Walitangaza imanahum, imani zao, billahi, za kumwamini Allah wahdahu, kwamba sisi tuamwamini pekee. Fakalu, wakasema lau kumwambia mfalme, rabbuna, mola wetu, alladhi, ambaye amanna bihi, tuliyemwamini sisi, wa abadnahu, na tunayemwabudu, huwa rabbu samawati, ni mola aliyeumba mbingu, wa rabbul ardhi, na mola wa ardhi. Lan naabuda ma siwahu, hatutaabudia kisichokuwa yeye, min alalihati almaz'uma, miongoni mwa hao waungu wanaodaiwa uungu, kadhiba, kwa uongo. Lakad qulna, na tutakuwa tumesema, in abadna ghairahu, tukiabudia mwingine, qaulan jaira, tutakuwa tumesema maneno ya jeuri sana, baidan anil haki, ambayo yako mbali na haki. Kwa hiyo sisi huko mnakotuita hatuendi. Tuko pamoja eh? Baada ya kusha kusema pale, weshatangaza mbele, baadaye wakaelekeana wenyewe, wakasema jamani, sikilizeni, msitete, yani wanapeana nguvu sasa. Wakasema haulai qaumuna, hawa watu wetu wajinga sana hawa, ittakhadhu min dunihi, wametafuta kinyume cha Allah aliha, wana waungu tele waabudia. Laula yatuna alaihim bisultani bayin, mbona hawaleti dalili ya wazi inaonyesha kwamba hawa ni waungu, waabudia tu. Haya waambiana wenyewe kwa wenyewe sasa. Faman adhlamu, ni nani dhalimu zaidi? Kwa maana hakuna dhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mwenye kumsingizia Allah uongo. Hakuna dhalimu mkubwa kuliko huyo. Lakini kama tulivyoona katika darasa iliyopita kwamba hawa mabwana baada ya kuadhibiwa yule mfalme, na hii ni nusura yake Allah tukawanusuru Manake hakukuwa na tabia kwamba uwakatalie na jeuri kama hivi halafu wakupe muda, wanakufanyia tu kitu hapo hapo, hawakuachii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama alipofua akili zao, wakaamua bwana, hawa vijana takuwacheni mufikirie zaidi mpaka kesho. Kumbe ndo wanatoa mwanya wa kupata kukimbia wao. Maana asingetoa mwanya, ina maana ingekuwa shida, si ndio? Ingesha kuhukumiwa tu. Lakini yote haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walimuelekea, walipoelekea pangoni walimuomba, rabbana atina min ladunka rahmata, tunaomba kwako huruma zako, Lakini wahayyi lana min amrina rashada, tuandalie katika jambo letu hili, tuandalie rashada, mapenyo, uongofu, tukala kwenye shida, si Allah tuweze kupenya. Allah kawapa mapenyo kweli. Jifikirieni mpaka kesho, sawa, tunakwenda kufikiri sisi, kumbe wanakwenda kufikiri kukimbia. Kufanya nini? Hijra. Wewe ushawahi kufanya hijra? Haulai qaumuna, hawa watu wetu hawa, ittakhadhu min dunihi, wamefanya kinyume cha Allah alihatan, wanawaabudiwa wengine, wanaabudia. Lakini la kushangaza, laula yaatuna, mbona hawatupi alaihim, juu ya waungu wao, bisultani mbayini, hawatupi hoja ya wazi inayoonyesha kwamba wale wanaoabudu ni waungu kweli. Mbona hawatoi hoja, waabudia tu. Faman adhlamu, hakuna dhalimu mkubwa zaidi mimman iftara, kuliko mwenye kumsingizia ala Allahi kadhiba, kumsingizia Allah uongo. Thumma altafata ba'dhum ila ba'dhi, kisha wakaelekeana wao kwa wao, qailina, wakiambiana, haulai qaumuna, watu wetu hawa, ittakhadhu min dunillah, wamefanya kinyume cha Allah maabudati, wanaviabudiwa vingi, yaabuduna, hawana viabudu. Wahum, na wao, la yamlikuna ala ibadatihim, hawamiliki kwenye ibada zao hizo burhana, hawamiliki hoja wadhiha iliyo wazi, hawana. Fala ahadun adlam, kwa hiyo hakuna yoyote mdhalimu zaidi mimman ikhtalaqa, kuliko mwenye kutengeneza ala Allah, kumuundia Allah kadhiba, uongo, binisbati shariki ilaihi, kwa kule kumnasibishia na washirika kwake. Hakuna dhalimu kumpita huyo. Thumma iltafata ba'dhuhum ila ba'dhi, kisha wakaelekeana wao kwa wao, qailina, wakiambiana, haulai qaumuna, hawa watu wetu, ittakhadhu min dunillah, wamefanya kinyume cha Allah maabudatin, wanaviabudiwa vingi, yaabuduna, wanaviabudu. Wa hum la yamlikuna ala ibadatihim, na wao hawamiliki katika ibada zao hizo burhanan wadhihi, hawana burhani, hoja wadhiha zilizo wazi. Fala ahadun adlam, kwa maana hiyo hakuna yote ambaye ni dhalim zaidi mimman ikhtalaka, kuliko mwenye kutengeneza, mwenye kuunda, mwenye ikhtalaka, sila ikhtalaka toka na khalaka, kuumba, au sio? Kwa hiyo ni kuumba, kama wanaumba kitu, wanaumba uongo, kuliko wenye kutengeneza, kumtengenezea Allah ala Allahi kadhiba, uongo, binisbati shariki ilaihi, kwa kule kumnasibishia na washirika kwake. Huu ni uongo na hakuna dhalimu kumpita huyo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, addai ila Allahi alaihi, yule mwenye kulingania watu kuwa Allah, alaihi, kinachomuwajibikia yeye atablighu, ni kufikisha. Wewe ukiwa ni mlinganiaji ujue kwamba kilichokuwajibu kwako ni tablighi, ni kufikisha ujumbe, ndio wajibu wako. Wasai, na kuhafanya harakati, bighayatin, kwa upeo mkubwa, ma yumkinuhu, ambao unawezekana kwake, ndio wajibu wako kufikisha ujumbe tayari, eh? Halafu katika ufikishaji wako, yani kutumia ukafanya juhudi kwa mujibu wa vile unavyoweza. Ukishafanya kufikisha ujumbe kwa mujibu wa uwezo wako, we kushatimiza wajibu. Tena watu hawakutaka, wametaka, wala si kazi yako. Maa tawakkul, lakini unayafanya hayo lazima uwe na tawakkul, umtegemee ala Allahi, mwenye Allah, fi dhalika, katika sababu lazima yatakufika ya kukufika. Sasa wewe unatakiwa umkamate Allah, umtegemezee kila kitu, ili yatakapokufika Allah akupe usalama kama alivyowapa salama hawa. Tunafahamiana? Umtegemee kweli. Fa inihtadau, wewe ukishatimiza wajibu wako wa kufikisha na kufanya harakati kwa mujibu wa vile unavyowezekana kwako, pamoja na kumtegemea Allah, Basi fa in hitadau, wakiwa wameongoka, fabiha, ni vizuri tu, wa naimati, na itakuwa neema hiyo. Wa ila hawajaongoka, ndo wamezidi kufanya mafyongo, pengine ndo umewatia pilipili, kama vile umepiga pilipili wakawa sasa waja mwilini. Fala yahzun, we hiyo isikuhuzunishe, wala yasaf, wala usisikitike kwamba nahangaika vyote hawakubali. Akukubali si kazi yako, we timiza la kwako. Tuko pamoja? Pili, fil ilmi bimiqdari labthi, katika kule kupata elimu kujua, fil ilmi, katika kujua, bimiqdari, kiwango, labthi ashabil kafi, walichokaa wale watu wa pangoni, kujua kiwango cha walichokaa, kwamba amekaa siku ngapi. Katika hili dhabtu lilhisabi, unapoweza kujua maana yake unaonekana ni kudhibiti hesabu, ni kudhibiti nini? Hesabu. Wa maarifatin likamali qudratillah, na pia kufanya hivyo unapata kujua ukamilifu wa kudra ya Allah Taala mtukufu, wa hikmatihi, na hikma yake, wa rahmatihi, na huruma zake. Kama walivyoomba kuhurumiwa, Allah kawahurumia kwa kwenda kuwaeka pale. Tena wallahi subhanahu wa ta'ala alichokifanya, yani huwezi ukakubali kabisa, si kwamba ndo amejificha kweli vo ilo pango, yani ni pango huku liko wazi na kule liko wazi, juu walikitoka basi pia laingia. Ujue kwamba ilo pango liko wazi, na ndio maana likaitwa Kahfi. Tulisema darasa lililopita kwamba Kahfi, asili ya neno Kahfi kilugha ni pango ambalo lina wasaa mkubwa. Ama ukiambiwa alghar, ghara ni pango kawaida na kwa dogo dogo. Kwa hiyo wamekaa pale, yani kama we ukipita basi unawaona, lakini waliokuwa wakipita wakiwaona wala hawakuwashughulikia. We ukipita utaona watu wamekaa mle wampumzika tu. Sasa utapata wasiwasi gani? Tena tutaona huko mbele Allah anasema watahasabu aikadha, we ukiwaona utasema wako macho, maana walilazwa lakini macho yako wazi. Sio kwamba wamelala wakafumba macho wakatoka denda alafu wakoroma. Hawakulala hivyo, walilala hali ya kuwa macho yako wazi. Tena baada ya kulala hali ya kuwa wako wazi macho yao, Allah aliwavalisha na hiba ya kuogopeka. We ukifika unawaona vijana wamekaa pale halafu wanambwa. Tupo eh? We kwanza utakaa uchunguze, si utasema ndio wale jamaa wa mapanga au sio? Baya ubaya. Ndio maana Allah anasema watahsabuhum aiqadha, wewe utawadhania wako macho, kumbe wahum rukud, wamelala. Allah anasema lau tala'ta alaihim, kwanza anasema hum rukud wakalbuhum basitu, na mbwa wao basitu dhirai bil wasil, amekunjua dhiraa zake kakaa pale kwenye mlango pale bil wasil. Si ndio anavyolala mbwa, analala hivi, lakini yuko macho kakaa hivi. Alafu Allah wote kawapa nini? Hiba ya kutisha. Allah anathibitisha anakuambia law ittala'ta alaihim, eh bwana, kama unawaona, la wallaita min firar, shay utatoka mbio, wala muliita minhum ru'ba, na utaondoka mbio na hofu nyingi kweli kweli. Kwa hiyo ukipita kama bahatika kuona unasema ah, wale jamaa wamepumzika tu, wanakutizama kwa sababu sasa wewe ukiendelea sema ni watazama sana, unahisi ah, hawa wanaweza wewe kijana njoo hapa, mbona unatazama hivyo, au sio? Alafu na mlinzi yuko mlangoni naye kakaa macho yuko hivi, wanamuita kitmiri wengine eh? Shehe, ungewakuta unakimbia mbio. Hii ndiyo Allah anaonesha dharau ya Allah kwa wale majeuri. Nisema kwamba Allah kwa wale wanaojifanya majeuri, Allah ana dharau ya hali ya juu. Ndio kama si wajeuri basi Allah kawaeka pale kwa dharau kubwa tu ile kwamba wewe unakwenda pale tena. Allah amekwenda, tumeona kwamba wamekwenda wakawaona wenyewe, walikwenda waliwaona. Sasa wale pale wachukueni, wanashindwa. Hiyo si dharau hiyo? Wewe si una jeshi kubwa na makomando umekwenda nao, wale pale mnawaona, kachukueni, wameshindwa.
Mwisho wake bwana, wazidieni wafie umo umo, wafie wapi? Kwani umewaumba wewe mpaka wafie umo? Aliyewaumba mwenyewe yupo, na yeye kawaandalia ile wahailana mina, kawaandalia ile rashada. Hii yote kwamba unatakiwa uone Muislamu kwamba utakapokuwa wewe umekamatana na haki, shekhe, usiogope kitu kubwa. Masharti ni haya: shikamana na haki, lakini pia uwe na uvumilivu, lakini umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakunusuru. Anajua jinsi ya kuandaa mbinu ya wewe kunusurika, hata kama watu watakutafuta, watataka wakudhuru. Mtume keshamfundisha sahaba Muadhi, kama sikosei, au Hudhaifa. Muadhi aliambia Muadhi, sikiliza, aliambia Muadhi, ihfadhillaha yahfadhuka, si ndio? Muhifadhi Allah, Allah atakahifadhiwa na wewe. Manake hifadhi sheria za Allah. Basi unapohifadhi sheria zake, mwenye sheria zake yahfadhuka, takuhifadhi. Ihfadhillah tajidu tujahaka, hifadhi sheria za Allah, maamrisho ya Allah ya hifadhi. Utakapohifadhi tajiduhu tujahaka, utamkuta mbele yako mwenye sheria. Mbele yako sio kwamba manake atakuwa mbele kukusimamia. Akasema idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada muombe yeye, ukitaka kinga muombe yeye. Mwisho akamaliza akamwambia, wa'lam, tambua, wa inijtama'at al-insu wal jinnu ala an yanfa'uka bi shay'in, hata wakusanyike binadamu na majini watake kukunufaisha wewe, la yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu laka, hawawezi kukunufaisha ila kwa kitu ambacho Allah alishakiandika kwako. Wa inijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in, na wakakusanyika wakataka kukudhuru kwa lolote lile, la yadhurruka, Mtume anambia hawezi kukudhuru illa bi shay'in kad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah alishakiandika kikufike. Kwa hiyo wewe unatakiwa umtegemee Allah, lakini ujitahidi iwe kule njia upitazo ni za sahihi. Tahadhari na kuchemka, wanasema vijana kuchepuka. Ukichepuka inkula kwako. Ndio hata wale masahaba Uhud kule walipochepuka, yani walipoasi amri wakateleza ikala kwao. Lakini kama hawakufanya vile, je, wale wasingeondoka hata na kijeraha pale. Walikuwa wanawachapa vizuri sana, waliwapa somo zuri kweli kweli kuwachapua. Kwa hiyo jitahidi usije ukenda kombo, mtegemee Allah, mwambie Allah, mimi nakuachia wewe, wewe fuata njia za sahihi uone.